Lazaro, naanza kujisikia duni kidogo.
Lazarus,
Naanza kujisikia duni kidogo.
don't let me down.
Tafadhali fufueni huo moyo.
Please revive the heart.
Msikubali nijisikie duni. Tusimame wapendwa.
Let us stand up.
Naomba vitabu hapo. Kuna mahali nimepapenda
I have loved a certain part of the Bible.
na mtu wa Mungu niliyempenda sana.
There's a man of God whom I loved so much.
Naomba tuendelee kuangalia
Let us continue to examine
utajiri mkubwa wa maisha ya huyu mtu katika Bwana.
the riches of this man in the Lord.
Nehemia mlango wa pili
Nehemiah chapter 2,
mstari wa 17 mpaka 20.
verses 17 through 20.
Nikutangazie tu kwamba mke wangu hajambo kabla sijasoma Biblia,
Let me announce his wife is okay before he reads the Bible.
na nimeona wachungaji wangu wote wako vizuri
And all the pastors are all okay.
na wake zao wote wako katika ibada leo.
And their wives are here in this service.
Ni kwa vile sasa tuna vitabu tayari
It's because we got the books ready
kwa hao watu kuendelea na afya zao namna hii na huduma,
for these people to continue with well
ni muujiza pia kwa Mungu.
is a miracle from God.
Hebu wanawake watusaidie kupiga vigelegele tu.
Women, can you please ululate?
Bwana Mungu utusikie kwa sababu ya kukushukuru kwa afya za watumishi wako.
Lord, hear us because we thank you for the health of your servants.
Nehemia
Nehemiah
mlango wake wa pili.
chapter 2.
Sasa kwa kupenda sehemu mbalimbali za maandiko
Because I love various parts of the scripture,
kwa sababu maalum, sio kwamba kuna nyingine haziko vizuri au sizipendi.
because of the special reason, not that other places are not good.
Kuna maeneo nimeyapenda kwa sababu maalum.
I've loved this portion of the Bible because of special reasons.
Kuna maeneo mengine ambayo yameongea kwa mkazo zaidi na maisha yangu.
There are others that have insisted on my life.
Kwa hiyo nimepiga mstari au nimeweka zile kalamu zinazoitwa highlighters.
So I've underlined or highlighted.
Sasa nimekuja kugundua zinaniharibia kidogo maumbile ya maandiko.
And I've come to realize they're changing the morphology of the scriptures.
Nitaomba Mungu anisaidie nitafute njia nyingine ya kuweka alama,
I'll ask God to help me that I may get another way of marking these places.
kwa sababu zile sehemu zilizoharibika ninazisoma kwa shida kidogo. Mstari wa 17,
Verse 17,
Nehemia
Nehemiah
mlango wa pili.
chapter 2.
Ninasoma kwa Kiswahili katika jina la Bwana.
I read in Swahili in the name of the Lord.
Kisha nikawaambia, mnaona hali hii dhaifu tulio nayo, jinsi Yerusalemu ulivyo hali ya ukiwa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Unaweza kuona jinsi ambavyo Nehemia amebeba Yerusalemu kama mzigo, kama maono makubwa moyoni mwake.
You can see the way Jeremiah is carrying Jerusalem as a burden, as great vision in his heart.
Huyu mtu haishi hapa,
This man was not living there.
anaishi Babeli.
He was living in Babylon,
Mnyweshaji, mwonjaji wa chakula na kinywaji kwa mfalme Artashasta.
a cupbearer of the king.
Lakini anasema maneno kwa kama yeye ni mwenyeji pale,
He speaks as if he was living in Jerusalem,
kana kwamba yale mambo yametokea yeye akiwepo
as if these things happened when he was there.
na yanamuumiza
And they are giving him pains, and there are needed changes.
na kunatakikana badiliko. Mnaona hali hii dhaifu tulio nayo, tulio nayo. Hajasema mlio nayo kama wakuja mgeni.
You see the distress that we are in.
Not the distress that you are in.
Hali dhaifu tulio nayo.
The distress that we are in.
Anajitambulisha kama mmoja wao wa wale waliofikwa na maafa.
He identifies himself among them.
Jinsi Yerusalemu ulivyo hali ya ukiwa
The way Jerusalem lies in west, and the gates thereof are burned with fire.
na malango yake yameteketezwa kwa moto. Alafu anaweka neno la hamasisho, haya na tuujenge tena ukuta wa Yerusalemu ili tusiwe shutumu tena.
And he's encouraging, come, let us build up the wall of Jerusalem that we be no more a reproach.
Nikawaeleza habari ya mkono wa Mungu wangu ulivyokuwa mwema juu yangu, pia na maneno ya mfalme aliyoniambia. Nehemia anao ujumbe kutoka kwa mfalme
Nehemiah has a message from the king
kwa ajili ya watu wa Yerusalemu walio katika hali ya ukiwa.
for the people of Jerusalem that are in distress.
Baada ya kuwauzia maono
After selling his vision to them,
hapa juu
up there,
mstari wa 9,
verse 9,
anaonyesha jinsi ambavyo alikwenda huko na huko,
he shows the way he moved here and there,
na hasa mstari wa 11
particularly verse 11.
alitembelea na kuangalia hali ilivyokuwa,
He assessed the situation and moved around to see how the situation was.
akiwa hana mwenyeji yoyote.
And he was all alone.
Hakuwa na mwenyeji yoyote,
He did not take any host of the city.
yeye tu na mnyama wake,
Him and his animal.
na anatembea gizani,
He was moving in darkness.
sehemu ambayo hajawahi kuishi kwa miaka.
A place that has never lived there for years
Ni kuhatarisha maisha kukubwa sana.
is to endanger his life.
Lakini hapa pia unaona moyo wa kazi, moyo na mzigo wa huduma aliyokuwa nao.
There we see the heart of the ministry that he had.
Hapa ni kama Nehemia hakutaka ushauri wa mtu yoyote.
Here it's like Nehemiah did not like any advice from anybody.
Kwa mtu ambaye angalikwenda katika hali ya ugeni na mbaya kama ile,
For a visitor visiting a place that is in distress,
Nehemia angalipenda apate mashushushu wa kumsaidia kumwelezea hali halisi na kulikoni ilikuwaje.
he would like to get spies that would explain the situation the way it was.
Lakini hapana,
But no, he did not do so.
alijiingiza mle peke yake.
He went there, him alone.
Kwa viongozi ningalisema
For a leader, I would say,
ni jambo zuri na la maana sana kuwa na washauri na kupata ushauri.
it's a good thing to have advisors and be advised.
Mithali anasema kwa shauri la washauri wengi jambo huthibitika,
The Bible says, by the Lord of counsel, a word is confirmed.
lakini mara nyingine pia washauri hupotosha.
Sometimes advisors lead astray.
Kama kiongozi hauko stable sawa sawa,
If the leader is not quite stable,
ni rahisi washauri wakutoe kwenye track, kwenye njia
it's easier to be diverged
na kukuingiza kwingine,
and you go astray.
au kukuingizia mashaka, wasiwasi, na kukuambia jinsi ambavyo kazi ni kubwa, haiwezekaniki, inahitaji miaka 100, 200 na kadhalika wa kadhalika.
Or just, and there may be a source of worries and doubts and say this is a big ministry that requires 100 or 200 years.
Lakini Nehemia alijiingiza mwenyewe kupeleleza hali ya uharibifu ilikuwa kiasi gani.
But Nehemiah is assessing himself the extent of the destruction.
Ule mstari wa 18
Verse 18
unaishia kwa kusema hivi,
ends up by saying,
na nataka watu wote tusome pale.
and all of us should read there in Swahili.
Sema pamoja nami, nao wakasema. Yaani watu ambao wamesimuliwa hali na Nehemia amewaeleza umuhimu wa kuingia kazini na kufanya kazi, mzigo alio nao na jinsi ambavyo Mfalme amempa idhini na msaada. Hawa watu sasa walioambiwa, wenyeji walioelezewa, bila shaka na baadhi ya wageni, watu waliokuja nao Nehemia.
So the people of Jerusalem and the visitors that came with Nehemiah said,
Hebu sema nao wakasema, haya na tuondoke tukajenge. Hebu mwangalie mwenzako mwambie haya.
and they said,
Yaani kuna alama ya mshangao pale ambayo inatakiwa uone haya.
you have to see it.
Hey, mbona haya nzito sana hii? Haya na tuondoke tukajenge.
Let us arise up and build.
Mwangalie mwenzako mwambie na tuondoke tukajenge.
Let us arise up and build.
Basi wakaitia mikono yao nguvu kwa kazi hiyo njema. Sema
So they strengthened their hands for this good work.
sema basi wakaitia mikono yao nguvu kwa kazi hiyo njema. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini waliposikia Sanbalat Mhoroni na Tobias mtumishi wake na Muamoni na Geshemu Mwarabu walitucheka wakatudharau wakisema, ni nini neno hili mnalolifanya? Je, mtaasi ninyi juu ya mfalme? Lakini Nehemia alishachukua vibali vyote anavyo mfukoni.
Nehemiah had all the permission in his bag.
Nitakuonyesha pale juu kama nitalazimika kufanya hivyo.
I'll show you if I'll be forced to do so.
Kwanza alipata ruhusa ya kuondoka.
But he was also permitted to leave.
Ngoja nimalize.
Let me wind up.
Ndipo nikajibu nikawaambia.
Then I answered I them and said,
Sema pamoja nami. Ndipo nikawajibu nikawaambia, Mungu wa mbinguni yeye atatufanikisha. Hebu tungurume kabisa mahali hapa. Mungu wa mbinguni yeye atatufanikisha. Kwa hiyo sisi watumishi wake tutaondoka na kujenga. Hebu nguruma kabisa. Kwa hiyo sisi watumishi wake. Hebu angalie mwenzako mwambie, kwa hiyo sisi watumishi wake tutaondoka na kujenga. Mwangalie mtu mwingine mwambie, kwa hiyo mimi mtumishi wake nitaondoka na kujenga. Lakini ninyi hamna sehemu wala haki wala kumbukumbu katika Yerusalemu. Haleluya.
therefore his servants will arise and build.
Bwana Mungu, tunakushukuru.
Heavenly God, we thank you.
Tunakubariki na kulitukuza sana jina lako.
We bless and glorify your name.
Sante kwa watu wa jinsi ya Nehemia
Thank you for people like Nehemiah
ambao wamewahi kuwepo katika historia ya maisha ya kanisa na kazi yako.
that lived in the history of church and your ministry.
Twatamani tungalikuwa na Yeremia leo.
We desire we could have Nehemiahs today.
Bwana Mungu, twatamani tungalikuwa na akina Nehemia wengi hapa leo.
Lord God, we desire we would have mind like that lot of Nehemiahs today.
Bwana Mungu, tutengenezee akina Nehemia wengi hapa leo.
Lord God, form a lot of Nehemiahs today.
Tunaomba roho ya Nehemia.
We ask for the spirit of Nehemiah.
Tunaomba moyo ulioutia ndani mwa Nehemia.
We ask for the heart that you placed in Nehemiah.
Tunaomba imani uliyowekeza ndani mwa Nehemia.
We ask for the faith that you invested in Nehemiah.
Tunaomba juhudi uliyoiwekeza ndani Nehemia.
We ask for the diligence that you invested in Nehemiah.
Mungu tupe, tupe, tupe.
Oh God, give us, give us, give us.
Tupe ujasiri aliyokuwa nao Nehemia,
Give us the confidence that Nehemiah had,
ili katika kizazi chetu Bwana
so that in our generation, O Lord,
tuyaone yale ambayo wanadamu wanafikiri hayawezekani,
we may see what human beings think is impossible,
yakiwezekana na kutendeka mbele za macho yao.
that they are made possible and be done in your sight.
Katika jina la Yesu
In the name of Jesus,
tunalaani roho za akina Sanballat,
we cast the spirit of Sanballat,
tunalaani roho za akina Tobia.
the spirit of Tobias.
Bwana Mungu, tunalaani, tunalaani, tunapinga, tunapinga, tunapinga na kuharibu kila wazo baya
Lord, we cast, we resist. We resist. We resist and destroy every evil idea
na nia chafu kinyume na kazi yako.
and evil intention against your ministry.
Roho ya
The spirit of Gishim
Geshem ishindwe kabisa,
be defeated in the name of Jesus.
na utukufu wako Bwana
And your glory, O Lord,
uangazie kanisa lako
shine upon your church.
katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, amen.
Amina. Naomba ukae.
May you sit down.
Maombi hutupa kibali
Prayer gives us favor
chenye kutupa matokeo makubwa
that gives us big results.
tunapomwamini Mungu
When we believe in God,
kwamba yupo na hujibu maombi.
that He exists and He answers prayers.
Tunapoamini kwamba Bwana Mungu wetu yupo
When we trust that our God exists and that He answers prayers,
na hujibu maombi, basi tukiomba
so when we pray,
tunapata kibali na matokeo makubwa.
we are accepted and get big results.
Jumapili iliyopita
Last Sunday,
nilizungumza kwamba maombi yetu lazima tuombe kwa kukabiliana na mtu tunayemuona.
I said we should pray facing the person that we see.
Mungu haonekani kwa macho ya mwili,
Let God be seen in the physical eyes.
lakini mioyo yetu,
God is not seen in the physical hearts by our hearts, our spirits,
roho zetu na hisia zetu za ndani
and our inner feelings
humuona Mungu anapokuwa pamoja nasi.
will see God when He is with us.
Usiwe na usikubali
And do not accept, never accept.
kuwa Mkristo ambaye maombi yako ni yale ya kuombewa.
Be a Christian who is always prayed for and you don't pray on your own.
Unazurura kila mahali Dar es Salaam ukitafuta kuombewa.
You move every place in Dar es Salaam that people may pray for you.
Kama wewe ni mmoja wa watu wa jinsi hiyo,
If you are among such people,
kwa kweli Mungu wako ni Mungu aliye mfu,
your God is a dead God.
wala huna Kristo Yesu akiishi maishani mwako.
You don't have Christ Jesus living in you.
Lazima tujifunze, tutake na tuwe na uzoefu wa imani ya kweli katika Mungu aliye hai, Mungu tunayetembea naye, Mungu mwenye masikio, Mungu mwenye macho, Mungu mwenye moyo na roho ya utashi, Mungu apendaye kutuhudumia.
We must learn and experience and have faith to God who answers our prayers.
Tembea na Mungu kama ninavyoweza kutembea na ndahani.
Walk with God as I can walk with Rogathe Swai, pastor.
Lala na Mungu kama vile ninavyoweza kulala kitanda kimoja na Ishmendi.
Be with God as I could spend the same bed with my wife.
Nilisoma maandiko yale ya Musa.
I read the scriptures of Moses.
Alimwambia Mungu, kama hutakwenda na sisi,
He told God, if you will not go with us, we shall not live here.
sisi hatuondoki mahali hapa. Mkabili Mungu na usipende kutembea pasipo Mungu.
Face God. and do not like to walk without God.
Tuna Wakristo wanaotembea pasipo Mungu,
There are Christians who walk without God,
wenye hofu,
who have fears,
wanaokabwa kila leo,
who always are in nightmares.
wenye mashaka,
They have doubts.
wenye kuonewa kimwili na kiroho kwa kila hali,
They are oppressed spiritually and physically in every state.
wasio na tabia, wasio na hali ya kuomba. Kuomba si hali yao, kuomba si tabia yao.
That do not have a habit of praying. Prayers are not in them, are not part of their lives.
Mtu mmoja hapo zamani nikiwa chuoni
One person in the ancient days when I was in college,
alifundisha akitupa mfano huu
he taught and gave us this example
alioupata kwa mhubiri mwingine.
that he got from another preacher.
Huyo mhubiri mwingine alisema,
And that other preacher said,
nionyeshe kanisa lisiloomba,
show me a church that does not pray.
nami nitakuonyesha kanisa dhaifu kuliko yote papo hapo.
At the same time, I'll show you a weak church.
Nionyeshe Mkristo asiyeomba,
Show me a Christian who do not pray.
nami nitakuonyesha Mkristo mdhaifu kuliko wengine papo hapo.
At the same time, I'll show you a weak Christian more than any other.
Nilisema maombi tunayokuwa nayo hapa ya mpangilio,
I said, prayers that we have as a church, corporate prayers,
kama maombi ya taifa, maombi ya jimbo, maombi ya section, maombi ya idara, maombi ya kanisa la Kinondoni
prayers that are organized by the church and departments of the church, they are good
ni mazuri kwa sababu ya umoja wetu
because of our unity
katika kumkabili shetani,
in facing the devil,
katika kumsogelea Mungu
in approaching God,
na katika utumishi wa mambo mbalimbali katika taifa letu na mataifa ya ulimwengu.
in various ministry of our nation and nations.
Lakini hayo si maombi unayopaswa uyategemee hata kidogo.
But you are not supposed to depend on those prayers.
Tumemaliza maombi ya TAG tukaongeza na yale ya kwetu ili kufikisha mwezi kama ilivyokuwa mazoea yetu.
We finished our TAG prayers and added 1 week to fulfill 1 month as we are used to.
Yale sio maombi unayopaswa kubaki nayo wewe Mkristo.
Those are not prayers that you have to remain with you as a Christian.
Sasa hivi ni lazima iwe tayari una kalenda na hata umeshaomba maombi yako mengine wewe mwenyewe,
You must have a calendar for your own prayers.
kwa sababu Mungu wetu anatembea na sisi kwa njia ya maombi
Because God works with us through prayers and through his word.
na kwa njia ya neno lake. Aina mbili Mungu anazotembea na sisi
Two ways on how God works with us
ni kwa njia ya maombi na kwa njia ya neno lake.
is through prayers and through his word.
Na njia kubwa zaidi kwa Pentecost,
And the greatest way to Pentecostals,
kwa njia ya Roho Mtakatifu anayeishi ndani mwetu.
through the Holy Ghost who lives in us.
Namna tatu.
Three ways.
So unapokosa huombi,
So if you don't pray,
unapokosa usome Biblia,
if you don't read the scriptures,
unapokosa hata Roho Mtakatifu ulijazwa na kunena pepe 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 mwaka wa 1928 au na 73, basi
if you miss the Holy Ghost that you were filled and spoke in tongues in 1973,
wewe ni pagala.
you just
Pagala ni jumba ambalo limejengwa halijakamilika.
a house that has been left, a house that is not completed.
Kule ndani halina viti, halina meza, halina sehemu za haja ndogo na kubwa, halina kitanda, ni pagala tu.
No chairs, no tables, no laboratories, just an uncompleted house.
Yaani kiroho
Spiritually,
huna msaada wa jinsi yoyote kujisaidia mwenyewe, wala kulisaidia kanisa, wala kuisaidia Tanzania, wala kuusaidia ulimwengu wetu.
you don't have a support to support yourself, support the church, support the country, and support the world.
You need and you need and you need to be a man or a woman of prayer.
Unatakiwa kuwa mtu wa maombi.
Make sure that you have your own schedules of prayers.
Hakikisha una ratiba zako mwenyewe za maombi.
Please and please I beg you.
Tafadhali na tafadhali ninawaomba.
Ningaliongea haraka sana.
I would have spoken quickly
Maombi yalifanya nini kwa Nehemia?
the way prayers did to Nehemiah.
Ametoa ushuhuda pale.
He's giving a testimony.
Mambo manne makubwa ambayo maombi yale mazito yalifanya.
Three great things that the strong prayers did to Nehemiah. Four great things.
Chap chap chap.
Quickly.
Anasema
He says,
kama utanipa kibali au kama nina kibali machoni mpako, tafadhali
if I have been accepted in your eyes, please
unipeleke mpaka Yuda,
send me to Judas,
niende au niuendee mji wa makaburi ya baba zangu nipate kuujenga.
that I may go to the city of the graves of my parent, that I may build it.
Hilo lilikuwa ombi la kwanza.
That was the first prayer.
Yaani aliomba aende kule mbali sana nchi yake mwenyewe kwa gharama ya mfuko wa mfalme.
He asked to go far away to his own country at the cost, at the expense of the account of the king.
Maono yalikuwa ya kwake, maono yalikuwa ya Nehemia, mzigo ulikuwa wa Nehemia.
The vision was of Nehemiah. The burden belonged to Nehemiah.
Alikokuwa anakwenda kujenga ni katika nchi ya Nehemia.
He was going to build his own country.
Lakini hapo kwa sababu sasa ameomba na ana imani kubwa sana,
And because he has prayed to God and has a great faith,
anataka mfalme agharamie ile safari.
he is asking the king to pay for the cost of the travel.
Kituko sana, kituko sana Nehemia. But he was a man of faith.
Lakini alikuwa mtu wa imani.
He could persuade.
Alikuwa anaweza kushawishi.
Kabisa.
Surely.
Sikia, mfalme akaniuliza,
Listen. The king asked me,
na malkia naye ameketi karibu naye.
and the queen was sitting closer to the king.
Unajua wanawake ni washawishi wabaya wakiamua, eh?
You know, women can be bad advisors if they decide.
Kamalikia kako pale pembeni kanasikiliza kila kitu.
The queen was sitting beside, listening to everything.
Angalimwambia, mpenzi wangu,
Would say, my love,
huyu mtoka mbali anakuambia nini hapa, achana naye.
this man comes from far, leave him alone.
Alafu anataka tuchukue pesa kwenye mfuko wetu
We should not take money from our account and pay for his cost, for his journey.
tugharimie safari yake akafie mbali.
Let him die alone.
Lakini Yeremia alikuwa amepata dozi nzito kutoka juu
But Jeremiah had received a strong dose from above of prayers.
ya maombi. Safari yako itakuwa siku ngapi?
How long will your journey be?
Nao utarudi lini?
And when are you going to come back?
Hivyo mfalme akaona vema kunipeleka.
So it pleased the king to send me.
Ombi la kwanza tik limekubalika hilo.
The first prayer was accepted.
Hilo limekwenda.
Accepted.
Mfalme akakubali gharama.
The king accepted to pay the cost.
Nami nikampa muda.
And I gave him time.
Ukiona mlango wa 5 mstari wa 14, alichukua miaka 12.
Chapter 5, verse 14, it took 12 years.
Miaka 12 kwa ile kazi.
12 years to fulfill the mission.
Tena nikamwambia
Then I told him,
mfalme akiona vema nipewe nyaraka kwa maliwali wa ng'ambo kule, ili wajue ya kwamba mimi nina kibali.
if it pleases the king, let him write to the governors that they may know have been permitted.
Alafu akaomba kibali na nyaraka kwenda kwa Asafu ambaye alikuwa anatunza mwitu au msitu ule mzuri wa mfalme wenye mbao nzuri na imara.
Then he asked for the document to the forest keeper.
Hivyo vyote alipewa,
He was given everything that he asked.
ambao angalikwenda kujenga Yerusalemu na nyumba yake mahali pa kuishi.
He would go build Jerusalem and his own house, a place to live.
Hapa ni nongwa kweli. Utembeka. Mchungaji anaomba na pesa za kujenga nyumba yake mwenyewe.
The pastor is asking for money to build his own house too.
Aha. Kiombi, mwangalizi.
Kiombi, the overseer.
Vita.
I don't like.
Hawa shirika hawa.
These members.
Nikwambie Lutembeka nyie, hata nikilala juu ya mti nikateremka asubuhi nikaja kuwahudumia hapa, mtanisikiliza na mtanikubali miaka 50.
Even if I sleep on top of the tree, come back down and minister to you, you will listen and accept me for 50 years.
Ni hapo. Mfalme Nehemia akajenge mahali pake pazuri. Kumbe anataka na kujikatia mashonoko huko ya kufanya vitu vyake mwenyewe.
Nehemiah, to build his own good place.
Lakini ni mchungaji yupi ambaye anaishi kimarakaraka, hana viatu, anaishi kwa malapa, huku asubuhi hajui hata kama hamjui kama alipata breakfast au nini, alilala kitanda gani, analala sakafuni. Anakuja hapa amekaa ndivyo sivyo tu, anawahudumia alafu mnaridhika tu.
What kind of a pastor would be in shambles and he comes to minister and you are okay?
Tunao Wakristo ambao mchungaji akinawiri ni kitu kibaya.
There are Christians, when they see a pastor in good state, is a bad thing to them.
Kuna watu walikuja wakagawagawa misaada hapa.
There are people who came and disputed support, help.
Alafu akasema mchungaji kiongozi msimpe, yeye ni tajiri ana kila kitu.
They said, do not give our senior pastor, he's rich, he has everything.
Kabisa.
Surely,
Wala sio zamani.
not years ago, not many years ago,
Sio zamani. Ndanshau sawa, Enos sawa, Kitoi na ako kamwili sawa.
Danshao is okay, Enos is okay, Kitoi is okay.
Hata hawajui Kitoi ana kwake ana nyumba ngapi hawajui.
They don't know that Kitoi has his own place, how many houses he has, they don't know.
Lakini Askofu Swai msimpe kwa sababu yeye ana uwezo, ni tajiri.
I don't give him because he's rich.
Mbona mwenye nacho upewa na asiye nacho hata alicho nacho unyang'anywa.
The person has is given more, and the person who does not have, even the small thing that has is taken away.
Nyerere alikuwa anausema msemo huo vibaya sana kuichallenge Biblia. Lakini niseme
But let me say,
Mungu anapendezwa na watu wake wakiishi vizuri.
God is pleased when his people live well.
Ni watu wa Mungu tu wenye matatizo ya mtumishi wao wakiishi vizuri.
It's the people of God that have problems to see their servant living well.
Wana matatizo sana.
They are so problematic.
Mimi mzee nimeshakuwa makamu askofu mkuu wa TAG, kiongozi wa kitaifa.
I've been a deputy Archbishop of TAG.
Nimetatua migogoro mingi sana
I have solved a lot of problems of church elders and the pastor.
ya wazee wa kanisa na mchungaji. Tuna wachungaji wachache wakorofi.
We've got few pastors that are not okay.
Wanataka pesa yote iwe yake, hata isifanye usafi wa kanisa, hata isiweke balbu, hata isiweke maua, hata isipake rangi Sunday school. Anataka ikitoka madhabahuni, niliona kule sehemu fulani inakwenda chumbani. Na mke wangu tuliona sadaka kutoka madhabahuni inaenda chumbani kwa mchungaji, chumba cha kulala.
When sacrifices from the altar will go to the bedroom of the pastor.
Yule mchungaji alikuwa anasema, ninyi mnanihesabia pesa yangu, mimi ni kuhani. Nani aliwapaga ruhusa ya kuhesabu pesa ya kuhani?
Who allowed you to count the money of the priest?
Pesa ya madhabahuni ni ya kuhani, mnahesabu ya nini?
The money from the altar belongs to the priest. Why do you count it?
Na alikuwa mtu mkubwa TAG.
He was a great man in TAG.
Hakuwa mtu chochoro hata kidogo, na sitamtaja.
He was not a small person.
Na hakuwa peke yake, watu wa kanda ile yote wote.
He was not alone. The people of that zone, all of them.
Sasa mimi hilo silikubali hata kidogo.
I don't accept that thing. I don't accept that thing.
Lakini mtumishi wa Mungu kiombi aishi vizuri.
But a servant of God should live well.
Mtumishi wa Mungu asichukuliwe na upepo kwa sababu eti yeye ni wa maombi, kwa sababu ni wa maombi akikaa kama baiskeli basi kila mtu anafurahi sana.
A servant of God should be taken by wind, should not be taken by wind because of prayers.
Huo ni uhuni wa kanisa na ni uonevu kwa mchungaji.
That is hooligan. You are oppressing the pastor.
Pale Temeke wakati fulani yuko Malia.
At Temeke, there was Maria.
Wametokea maisha duni sana kwa Wazaramo pale.
They came from the Zaramo, from very humble lives.
Na mzee Fodi pale. Kanisa likaongezeka kidogo, pakapatikana jamaa fulani watu wa usalama na
The church grew up. Some people joined there.
kumbe wanakwenda kila siku kuchungulia asubuhi, mzee yule anakula nini asubuhi, chai nini na nini.
Every morning they were going to see the type of breakfast.
Jioni wanafika kama kumtembelea mchungaji, kumbe wanachungulia anakula nini na nini.
They were like visiting. They just wanted to know what he's eating.
Hatimaye wakasema hakuna haja ya kutoa mafungu ya 10 kwa sababu mchungaji na watoto wake wananawia uso kwa blue band.
They said there's no need of tithing because the pastor is just washing his face on Blue Band.
Yaani kuna watu na mchungaji hawaiviani kabisa. Yaani ukikaa vizuri kidogo mchungaji ole wako.
There are people who do not walk well with the pastor. If you are well, it's upon you.
Woe unto you.
Sasa rafiki yangu mmoja akaamua kuvaa kiatu hata akipigwa brush wala akina gidamu, lakini ana pesa tu, anapata sadaka nzuri tu.
A friend of mine decided to put on shoes that are not brushed and no sandals,
Na mara nyingine akitokea kwenye mkutano anatokea na nguo suti lakini haijapasiwa.
and will appear on suit which is not pressed.
Alafu anakuwa kama anaanguka, tunamwekea watu wa kumkamata.
It is as if he's falling down.
Mwingine akamwiga
One person copied him.
mchungaji pale Ukonga zamani hizo, utajua alikuwa nani.
One person copied him in Ukonga.
Nikamwona amekuja conference na viatu kama vina mavi ya mbuzi au ya ng'ombe hivi,
He came to the conference with shoes like they came from cow dung, and they are not even tight.
navyo havina gidamu kama vya yule mtu. Nikamuita nikamwambia, rafiki yangu, tulifahamiana vizuri.
I called him and said, my friend,
Nikamwambia viatu havina gidamu hapa Dodoma, nikakutafutia gidamu.
your shoes are not brushed and they don't have speaking.
Akaniambia nani amekutuma?
Saying, here in Dodoma, shall I help you?
Nani amekutuma?
Said, who has sent you?
Ah, nasemaje? Lutembeka, acheni ubaya. Watu wa Mungu hawa aliotupa waishi vizuri.
Lutembeka, do not be bad. Let the people of God live well.
Na watu wanaokuwa na bifu sana na wachungaji wazee wa kanisa wanaongoza.
And church elders are normally against the pastor.
Nasema kwa ujuzi niliokuwa nao miaka ile nikiwa kwenye huduma,
I speak from the experience that I've been in the ministry, not today.
sio leo. Nafikiri Kiombe atasema sasa hivi wamebadilika.
Maybe Kiombi will say today they have changed.
Nataka niseme kitu ambacho ndicho kiini cha mazungumzo yangu leo.
I want to say something which is the core of my message today.
Ukimwomba Mungu kwa kuamini kwamba yupo
If you ask God believing that he is there
na kwamba Mungu huwapa thawabu wale wamwombao,
and that he rewards the people that pray to him,
nataka nikuambie ya kwamba utakuwa unavuna kama mfereji usiokoma mbele za Mungu.
I'm telling you, you'll be harvesting as a tunnel that is not ceasing before God.
Utakuwa unavuna mtiririko wa baraka toka juu kama mfereji usiosimama.
Blessings will be flowing from above as a tunnel that is not stopping.
Hivi ndivyo mtumishi wa Mungu anavyosema.
This is how the servant of God is saying.
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza.
But without faith it's impossible to please him.
Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima, lazima, lazima.
Whoever goes to God, he should.
Hebu sema pamoja nami, kwa maana mtu amwendeaye Mungu, kila mtu aseme, kwa maana mtu amwendeaye Mungu
For a person who approaches God, for the person that comes to God
lazima aamini kwamba yeye yupo
must believe that he is
na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
and that he is a rewarder of them that diligently seek him.
Mwendee Mungu kwa dhana hii.
Go to God with this concept.
Huyu Mungu naye muomba si hewa, si upepo,
I'm praying to God who is not a wind.
sio Mungu mawazo, sio Mungu wa kurithi wa masimulizi.
It's not God ideas. It's not God of stories.
Ni Mungu ambaye yupo, yupo, nipo naye, nimwombaye yupo, nimwombaye ni halisi.
God who is. I am with him. I pray to the one who is. He is true.
Nataka juma hili nenda anza maombi wakati tunaendelea na mkutano.
This week, start prayers as we continue with the crusade.
Weka hoja zako nzito mbele za Bwana
Put your strong arguments before the Lord,
kwa kuamini naye muomba yupo.
believing that the one I'm praying to is.
Simuoni kama ndahani lakini yupo.
I don't see him as Pastor Swai, but he exists.
Simuhisi kama ndahani lakini yupo.
I don't feel him like Dr. Swai, but he is.
Na kwamba huyu aliyepo
And that the one who exists,
ana uwezo wote wa kunipa yale nimwombayo.
he has all the powers to give me whatever I ask.
Nenda omba hivyo leo.
Go pray that way today.
Mwambie Mungu akupe mtoto leo.
Ask God to give you a child today.
Mwambie Mungu akupe mume leo.
Ask God to give you a husband today.
Mwambie Mungu akubadilishie kazi leo.
Ask God to change your employment today.
Mwambie Mungu akupe kiwanja leo.
Ask God to give you a plot today.
Mwambie Mungu akujengee ule msingi leo.
Ask God to build your foundation today.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Mungu ninayemuomba yupo na anao uwezo.
God, I'm praying to is. And he has the power.
Yeye ni muumba mbingu na nchi.
He's the Of heaven and earth.
Fedha na mali ni mali yake.
Money and riches belong to him.
Hakuna ni muombacho asichokuwa nacho.
Nothing that he misses when I pray.
Ninakwenda kwa gia kubwa.
We go with a strong gear.
Ninakwenda kwa imani.
I go by faith.
Mungu wa Yesu Kristo yupo Kinondoni.
God of Christ Jesus is.
Mungu wa Yesu Kristo yupo pale kwangu Mbezi ya Salasala.
God of Jesus Christ is at my home, Salazar.
Ninalala naye chumbani mwetu.
I am with him in my bedroom.
Ninakula breakfast naye.
I dine with him.
Ninakula lunch naye.
I dine with him.
Ninakula supper naye.
I dine with him.
Tunamaliza siku na kupumzika naye.
Wind up the day with him.
Mungu ni Mungu atendaye.
God is God who does things.
Sema amen.
Say amen.
Mshangilie Mungu anayetenda.
Make joyful noise to the Lord who does.
Lazima uamini kwamba yupo.
You must believe that he is.
Na Yeremia alipoomba kwamba Mungu yupo,
When Jeremiah prayed and knew that God is.
Nehemia alipoomba kwamba Mungu yupo, alipoamini kwamba Mungu yupo
When Nehemiah believed that God exists,
na akaomba kwa msisitizo.
and he insisted in prayers,
Alafu maombi ya Nehemia ilikuwa ya kuendelea, sijui kama una habari.
and prayers of Jeremiah was continuous. I don't know if
Mstari ule wa 8,
verse 8, chapter 2, verse 8.
mlango wa pili unamaliza kwa kusema, na mfalme akanipa kama mkono mwema wa Mungu wangu, wa Mungu wangu, wa Mungu wangu ulivyokuwa juu yangu.
And the king granted me according to the good hand of my God upon me.
You must make sure that you have God of your own.
Lazima uhakikishe una Mungu wako.
Make sure you own God in your heart.
Hakikisha una Mungu moyoni mwako.
Sio Mungu wa watu wengine tu wengi.
Not God of other people.
No, ni Mungu wa Rogathe Zakayo Swai.
Hapana. It's God of Clement George Ndahani.
Alafu anaendelea mstari wa 18.
And he continues in verse 18.
Nikawaeleza habari za mkono wa Mungu wangu
I narrated about the story of the hand of my God,
ulivyokuwa mwema juu yangu.
which was good upon me.
Alafu mstari wa 20, ndipo nikawajibu nikawaambia,
And verse 20. Then I answered them and said unto them,
Mungu wa mbinguni yeye atatufanikisha.
the God of heaven, he will prosper us.
Unaweza kuendelea na kuendelea.
And so on and so on.
Mlango wa 4,
Verse chapter 4.
sikia e Mungu wetu.
Hear us, O our God.
Hii ni dua.
This is a prayer.
Maana tumedharauliwa,
Because we have been despised,
ukawarushie mashutumu juu ya vichwa vyao.
arise a mock upon their heads,
Ukawa kalamu inanizuia. Ukawatoe watekwe katika nchi ya uhamisho.
and give them that they have been in captivity in foreign lands.
Mstari wa 9 mlango wa 4.
Verse 9, verse 4.
Bali sisi tulimwomba dua Mungu wetu.
Verse 9, chapter 4. But we prayed to our God.
Unaweza kuona anavyompersonalize Mungu.
You can see the way he personalizes God.
Na sisi hapa Kinondoni tunajenga.
And we at Kinondoni, we are building.
Lazima tumpersonalize Mungu.
We have to personalize our God.
Lazima Mungu awe wetu.
God should be our God.
Ninaweza kuahidi kikubwa
I can pledge a big thing
kwa sababu Mungu wetu anafanya.
because our God does.
Nimalize kwa kusema hivi.
Let me wind up by saying,
Mungu anayeita watu
God who calls people
kuwaingiza katika utumishi
into the ministry
na kuwapa mzigo au maono ya kazi.
and giving them a vision of ministry.
Nisikilize vizuri sana, naandika.
Listen carefully and write.
Mungu anayeita watu
God who calls people
na kuwapa maono au mzigo wa huduma,
and he gives them the burden or the vision of ministry.
Mungu huyo huyo huita na kuandaa watu watekelezaji.
God, the same God, prepares Implementers.
Mungu anapomuita mtu na kumpa huduma,
When God calls a person and gives him a ministry,
Mungu huyo pia huandaa watu wa kutekeleza pamoja na yule mtumishi.
the same God prepares implementers that will implement the mission with the servant.
Tumesoma pamoja ule mlango wa pili, baada ya kueleza maono,
We have read together chapter 2. After explaining the vision,
watu wakasema haya,
and the people said,
na tuondoke tukajenge.
let us rise and build.
Basi wakaitia mikono yao nguvu
So they strengthened their hands for that good job.
kwa kazi hiyo njema. Hebu mshike mwenzako mikono,
Hold the hands of your fellow.
mwambie nakutia nguvu kwa kazi njema ya ujenzi hapa Kinondoni.
Say, I'm strengthening your hands for the good assignment of construction at Kinondoni.
Mikono yako na itiwe nguvu ndugu yangu, na twende pamoja.
Let your hand be strengthened. And let us go together.
Usilegee mabega wala kiwiko wala kiganja wala kiuno wala nyonga wala magoti.
Do not be weak in your shoulders, neither your ankles, neither your palm, neither your loin, neither your pelvis, neither your knee.
Tuondoke tujenge.
Let us go and build.
Mshangilie Bwana.
Make joyful noise to the Lord.
Mungu ameita watu wa kutekeleza maono.
May God give me implementers of the vision.
Mlango wa 3 mstari wa kwanza, ndipo akaondoka Eliashibu kuhani mkuu pamoja na nduguze
Chapter 3, verse 1. And then Eliashib, the high priest, together with his brethren, the priests,
makuhani, wakalijenga lango la kondoo, wakazitia boriti zake, wakaisimamisha milango yake mpaka mnara wa Hamea,
they built the sheep gate, they sanctified it, and set up doors of it up to the tower of Meah.
wakalitakasa mpaka mnara wa Hananeli.
They sanctified it to the tower of Hananiah.
Na baada
And next to him,
yao wakajenga watu wa Yeriko.
builded the men of Jericho.
Mstari wa 4, na baada yao
Chapter verse 4, and next unto them
akafanya Meremothi.
repaired the Meremoth.
Mstari wa 7, na baada yao wakafanyiza Melatia.
Verse 7, next unto them repaired Melatiah.
Mstari wa 10, na baada yao
Verse 10, and next unto them
akafanya Yedaya.
repaired Jedaiah,
Ni pamoja na watu wao na watu wao na watu wao.
and their people, and their people, and their people.
Mstari, soma yote tu utaona
Read all the chapters, you will see.
Mungu aliandaa watu wa kutekeleza maono.
God prepared implementers of the vision.
Na ulipofika mwisho wa mlango wa 3
When the end of verse 3 came, chapter 3, when the end of chapter 3, verse 32,
mstari wa 32, na kati ya chumba cha juu cha pembeni
and between going up to the corner and to the sheep gate,
na lango la kondoo wakafanyiza mafundi wa dhahabu na wafanye biashara.
repaired the goldsmith
Mlango unaisha.
and merchants. And the chapter comes to an end.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
My expatriate muko wapi?
Where are the experts?
Mafundi wa dhahabu, mafundi wa vyuma, mafundi wa matofali, mafundi wa nguo,
Where are the goldsmiths? Where are the steel fixers? Where are the masons? Where are the tailors?
wachimba madini, wahasibu, mainjinia mbalimbali na wafanye biashara, wakaifanya kazi.
Where are the miners? Where are the accountants? Where are engineers? Where are the businessmen? They did the job.
Haleluya kanisa.
Hallelujah, church.
Wafanye biashara mko wapi?
Where are the businessmen?
Mungu amewaita hapa ili tuifanye kazi na tuimbiane wimbo huu.
God has called you here that we may do the work. And let us sing this song.
Haya, tuondoke tukaifanye kazi.
Let us arise and do the work.
Wakatiana nguvu kwa kazi ile ya kujenga.
They strengthened themselves for the work of construction.
Nimempenda sana Nehemia.
I have loved Nehemiah.
Kuna mahali pawili nitasoma nitaacha.
There are two places I'll read and leave.
Nehemia aliitwa mara kadhaa na hawa maadui.
Nehemiah was called several times by these enemies.
Mara mbili ambazo napenda majibu ya Nehemia
Twice that I like the answers of Jeremiah.
ni hapa.
This place.
Mstari wa 9.
Verse 9.
Mstari wa 9 pale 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 pale. Mstari wa 5.
Verse 5.
Basi tukaujenga ukuta, nao ukuta wote ukaungamanika, kisha kiasi cha dada dada dada, maana watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi.
For the people had the heart of working.
Hebu sema, maana watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi.
The spirit. For the people had the spirit of working.
Hebu sema kwa nguvu, maana watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi.
Speak louder in Swahili.
Kitoi na makuhani waliingia kazini.
And the Levites went into the ministry.
Ndanshao na makuhani walichanga.
And even the Levites contributed.
Tena kuhani mkuu.
The high priests
Na familia zao na wake zao na watoto wao.
and their families and their wives and their children.
Filotea, watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi.
People have the heart of working.
Hebu mwekee mwanamke mwenzako mkono kifuani, na mwanamume mwingine amwekee mwanamume mwenzako mkono kifuani.
Put a hand on the chest of your
Hey, we mwanaume usiguse matiti ya mke wa watu. Mwanamume kwa mwanaume, weka mikono kifuani.
man and man. Put the hand on the chest.
Kalinga na mzee nani hapo? Weka kifuani hapa kwenye moyo.
Put on the chest.
Muulize moyo wako uko kazini, uko tayari kufanya kazi?
Is your heart ready for the ministry?
Mwambie una moyo wa kufanya kazi.
Are you ready for the work?
Mwambie hebu nisikie ukipiga moyo wa kufanya kazi.
Are you ready for the ministry?
Kwa maana watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi.
For the people at the heart of working.
Haleluya! Hebu sema kwa nguvu, kwa maana watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi.
Hallelujah! Speak louder. For the people at the heart of working.
Nakwambia mimi sitangoja, sitakuondoka hapa mpaka mseme sawa sawa. Nitavua koti langu niseme mpaka
If you don't want to speak, I'll put on my jacket. I'll put off my jacket and speak loud.
hebu kama hivi koti, ondoa koti. Ondoa koti, hao watu wananionea.
Because these people do not want to speak.
Vuta koti huko chini huku kwenye mikono bwana. Na mkono wa huku, shika mkono bwana. Shika mkono bwana Joseph Enos. Ya. Haya, nitakupepea mpaka useme sawa sawa. Sema kwa maana watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi.
For the people had the spirit of working.
Hebu simama kabisa, kwa maana watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi.
Speak louder. For the people had the heart of working.
Hebu inua ngumi zako, kwa maana tuna moyo wa kufanya kazi.
Because we have the heart of working.
Sema kwa maana nina moyo wa kufanya kazi.
Speak. I have the heart of working.
Mshangilie Bwana kwa watu wa Kinondoni wenye moyo wa kufanya kazi.
Clap to the Lord. For the people that have the heart of working.
Ukiwa umesimama hapo hapo,
While standing up,
Nehemia aliambiwa na wale maadui,
Nehemiah was told by the enemies, come,
uje hekaluni tuongee,
come, let us speak to the, come to the temple.
kwa maana tumesikia wewe unashawishi watu na umeweka manabii wako wa kukutangazia wewe ni mfalme, unataka kumwasi mfalme. Njoo hekaluni tuongee.
Because you are influencing people and you have your prophets, they are saying you're the king. Come to the temple, let us discuss.
Nimependa sana alivyojibu yule jamaa.
I like the way he answered.
Njoo sasa basi na tufanye shauri pamoja.
Come, let us reason together.
Mlango wa 6 mstari wa 8.
Chapter 6, verse 8.
Mlango wa 6 mstari wa 8.
Chapter 6, verse 8.
Sema, ndipo mimi nikatuma kwake wajumbe kusema.
Then I sent messengers to them to say.
Sema, soma pamoja nami. Ndipo mimi nikatuma wajumbe kwake kusema,
Then I sent messengers to him to say,
hakukufanyika mambo kama hayo unayosema, lakini kwa moyo wako wewe mwenyewe umebuni hayo, kwani hao wote waliotaka kutuogopesha au kutuogofesha, kwa maana hao wote waliotaka kutuhofisha wakisema italegea mikono yao katika kazi isifanye. Sema kwa nguvu, lakini sasa Nitaitia mikono yangu nguvu. Hey, nitaitia mikono yangu nguvu.
I will strengthen my hands.
Mackenzie, wengine ni watu wako karibu na sisi kama Kamalikia kalipokuwa karibu na mfalme.
Mackenzie. Others are close to us as Nehemiah was close to the king.
Hey. Nilisema kuna mshirika alimwambia dada mwingine, tusiende huko leo ni siku ya kuchanga, tusiende huko.
A member told another sister, we should not go there. Today is a fundraising.
Kabisa kabisa.
Today is fundraising.
Mambo ya kweli, nakwambia mambo ya kweli ili ujihadhari.
I'm telling you the truth that you may be careful.
Wewe umeitwa wewe kuokoka wewe.
You have been called yourself alone.
Umeitwa wewe, umeitwa wewe, umeitwa wewe, umeitwa wewe, umeitwa wewe, umeitwa wewe.
It is you. It is you. It is you. It is you.
Ndipo tukakutana hapa, hatukuitwa sisi.
It is you.
Umeitwa wewe.
You are called personally, individually.
Wewe hapo, wewe hapo. Umefiwa wewe, umefiwa wewe.
You individually, you individually.
Asikupotoshe mtu mwingine aslan.
Nobody should take you bad.
Kataa.
Say no to bad advice.
Kataa. Nasema kataa.
Say refuse bad advice.
Kataa kabisa.
Refuse completely.
Unajua nini? Unajua nini?
Why do you know?
Ukiendelea kusoma pale utaona Sanbalati na watu wake waliajiri manabii wa uongo
If you continue to read there, Sanballat and his people employed false prophets
wa kwenda kutabiria watu uongo
to prophesy false things
ili mikono ya watu iwe dhaifu.
so that our hands of people may be weakened.
Yaani watu wana bifu na kazi ya Mungu vibaya sana.
People are against the work of God.
Na sisi tutakuwa na bifu na shetani na tutamtumikia Mungu wetu aishie katika jina la Yesu.
And we shall be against Satan and save our living God in the name of Jesus.
Haleluya!
Hallelujah.
Nasema maneno ya mwisho.
I'm reading the last words.
Huyu jamaa alikuwa jeuri.
This man was strong.
Mstari wa 11.
Verse 11.
Nami nikasema, je,
And I said, should such a man as I, should such a man as I flee?
mtu kama mimi nikimbie? Mtu kama mimi nikimbie? Huyo ni Nehemia. Mtu kama mimi Nehemia niliyejaa Mungu wa kweli, nikimbie kazi ya ujenzi Kinondoni?
This was Nehemiah. Should such a man as I, who is full of God, flee the work of construction at the Kinondoni?
Unataka nihame hapa wakati tunajenga?
Should I go away when we are constructing?
Mimi kama nilivyo, mimi kama Nehemia, hey, mimi kama mwanamke wa kishoka wa Bwana Yesu, hey, mimi kama mvulana kipisi cha mwanaume katika Kristo Yesu, nikimbie kazi ya ujenzi kweli?
Such a person like Nehemiah, such a person like me, should I flee? Should I flee the work of construction?
Mie no.
Hapana.
Mwambie si mimi.
Say it's not I.
Mwambie si mimi.
Say it's not I.
Mimi ni damu damu na ujenzi huu mpaka kieleweke.
I'll build until when it's clear.
Mwezi wa 12 tunahamia.
And in December we come in.
Ndio, ndio.
Yes.
Mimi nimependa jeuri ya huyu jamaa.
I like the confidence of this person.
Naye ni nani akiwa kama nilivyo mimi atakaye ingia na kutazama, atakaye kimbia na tazama siye Mungu aliyetutuma.
And who is there?
Nimesomaje mimi hapa? Should I read it again?
Yes, please.
Nikatambua na tazama siye Mungu aliyemtuma, lakini amefanya unabii huu kwa kinywa changu.
Kinyume changu again.
Kinyume changu. Nao Tobia na Sanbalati ndio waliomwajiri. Ndio. Ndio. Ndio.
Yes.
Sitaingia hekaluni.
I'll not go to the temple.
Natambua, tazama, siye Mungu aliyewatuma.
I've realized it's not God who have sent them.
Sasa wakati tukiendelea na ujenzi,
As we continue his construction,
tutambue hila za shetani.
we should know the trick of the devil.
Mimi nimesema, let us make this day of February the 23rd, 2025 a history moving day.
I have said, tuifanye siku ya leo ya tarehe 23 mwezi wa pili 2025 mwezi wa kihistoria. Na siku ya kihistoria tunaweza.
We can do it, we can do it, we can do it, we can do it. Let us make This date, this date,
Tuifanye siku ya kihistoria. Tuifanye siku ya kihistoria.
this day,
Tuifanye siku ya kihistoria.
a history moving day.
Siku ya kutengeneza historia.
Na iandikwe mahali.
And write it somewhere.
Lutembeka njoo, tumechanga kuliko siku zote.
We will contribute more than any other day.
Iandikwe mahali, tumechanga kuliko siku zote.
More, let it be written that we have contributed.